Benki ya Westpac ambayo ni ya pili kwa ukubwa nchini Australia imekubali kulipa faini ya dola milioni 919 kwa kuvunja kanuni zinazopambana na utakatishaji wa fedha na ufadhili wa shughuli za kigaidi. Mahakama ya serikali kuu imeamua kwamba adhabu hiyo ambayo ni ya juu zaidi kuwahi kutolewa kwa benki ya Australia ni sahihi. Mamlaka ya kusimamia benki nchini Australia, AUSTRAC, imesema kwamba inakubaliana na faini hiyo baada ya benki hiyo kukosa kuripoti kiasi cha dola bilioni 7 zilizopitia mikononi mwake kutoka nchi za nje kati ya Novemba mwaka 2013 na Septemba 2018. Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Peter King, aliyeteuliwa mwezi Aprili baada ya madai hayo kutolewa, amesema kwamba atachukua hatua za kutosha kuhakikisha kwamba kosa hilo halitokei tena. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini imesema kwamba afisa wa nchi hiyo aliyetoweka kutoka kwa meli ya serikali wiki hii karibu na sehemu inayozozaniwa kati ya Korea Kusini na Kaskazini aliuawa na mwili wake kuchomwa moto. Jeshi la Korea Kusini limekosoa vikali Korea Kaskazini kwa tukio hilo na kutaka wahusika wote kuadhibiwa. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini imeripoti kwamba afisa huyo mwenye umri wa miaka 47 alikuwa kwenye meli ya serikali iliyokuwa ikikagua uwezekano wa kuwepo shughuli haramu ya kuvua samaki karibu na kisiwa kilicho Korea Kusini. Wizara hiyo imesema kwamba ina taarifa kwamba afisa huyo alikuwa kwenye ufukwe wa bahari wa Korea Kaskazini Jumanne mchana. Wakulima na wanasiasa wa upinzani katika mji unaozalisha sana chakula nchini India wa Punjab wamefunga reli na kuzuia usafiri wa gari moshi katika maandamano ya kupinga miswada iliyopitishwa bungeni kuhusu ukulima. Bunge la India limepitisha miswada mpya ya kilimo ambayo serikali inasema itawezesha wakulima kuuza chakula chao kwa mtu yeyote na wala sio tu kwa maduka ya jumla, pamoja na kufanya rahisi kuwepo kwa kilimo cha mikataba. Mamia ya waandamanaji wameketi na kulala kwenye reli katika mji wa Amritsar wakipaza sauti zenye ujumbe wa kukashifu serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi. Chini ya mswada wa kilimo na biashara ya mazao ya kilimo wa mwaka 2020, wakulima wanaweza kuuza mazao yao kwa kampuni kama maduka ya jumla na ya rejareja, lakini wakulima wengi wanasema kwamba hatua hii haitawafaidisha wakulima wadogo wadogo. Na polisi wa Hong Kong wamemkamata mwanaharakati maarufu wa demokrasia Joshua Wong kwa kushiriki katika maandamano ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Hatua ya kukamatwa kwa Wong ni mwendelezo wa mara kadhaa ambazo amekamatwa kwa madai ya kuandamana bila idhini. Ni miongoni mwa wanaharakati wengine ambao wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kushiriki katika maandamano ya kutetea demokrasia na ambayo yalipelekea utawala wa Beijing kuweka sheria kali ya usalama wa kitaifa mwezi Juni tarehe 30. Baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya polisi, Wong ameambia waandishi wa habari kwamba ataendelea na kazi yake ya wanaharakati bila ya kujali mazingira yatakayowekwa na utawala.